Namshukuru Mheshimiwa Rais amenileta huku ambako COSOTA imekuja, nimetoka ilikotoka ili niweze kuhakikisha tunaisimamia COSOTA iweze kukidhi matarajio ya wasanii wetu na wadau wanaoitegemea COSOTA katika kupata haki zao. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha malengo na dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kusaidia wasanii kupitia chombo hiki cha COSOTA yanatimia. Jambo hili kwa sababu nataka tujadili mustakabali wa future ya tasnia hii ambayo COSOTA inatakiwa kuisimamia, lakini tusikwamishwe na vitu vidogo vidogo, si mafuta, si deski, ili najua katibu mkuu ataweza kulisimamia ipasavyo. Na nyinyi vichwa vyenu vitoe huko kulalamikia lalamikia, sijui deski hamna, hamna kompyuta, sijui ni nini. Hayo ni mambo madogo. Sisi lazima tuangalie picha kubwa na malengo ya nchi, malengo na dhamira ya rais wetu kuwasaidia wasanii kupitia COSOTA. Vichwa vyetu lazima viende huko, hivi vitu vidogo vidogo. Mimi huwa siamini penye mkakati mzuri, penye mipango mizuri, resources huwa sio shida. Kwa hiyo nataka na nyinyi mjipeleke kwenye kufikiria big impactful, hivi vitu vidogo vidogo visitupe shida, kwa sababu tuna matarajio makubwa kama nchi kupitia hii taasisi. Kwa hiyo hata nyinyi watumishi ambao mko hapa, hilo nataka tunaondoka hapa mlijue. Yaani you don't have the luxury ya kurelax. Inabidi mperform haswa. Kwa hiyo hebu timu amkeni. Amkeni tuonyeshe kwamba mko hapa, you are capable, na malengo haya na madhumuni ambayo tunajadili, wala hamna haja ya kufikiria timu nyingine ambayo inahitaji kuja hapa COSOTA kwa ajili ya kutupeleka huko. Nyinyi onyesheni kwamba sisi tupo kamili na hii mipango tunaweza tukaisimamia ipasavyo. Kwa hiyo timu mnayo kazi kubwa sana, na sisi tutafuatilia kwa karibu sana, kwa sababu kama nilivyosema, there is a lot at stake ambayo tunataka COSOTA itusaidie kwenda huko. Kwa hiyo we have to begin with the team we have. Sisi tuwape backing mnayohitaji, ndio maana tumekuwa hapa, lakini tunataka tuone COSOTA mpya. Na tokeni wadau wawaone kwamba mko nao, changamoto zao wanazohangaika nazo na nyinyi mnazifahamu, mnazifanyia kazi. Juzi kulikuwa kuna hili tumefanya hivi. Msisubiri mpaka waziri apate muda kuelezea COSOTA ama bungeni ama kwenye ziara au katibu mkuu au naibu waziri. Fanyeni. Na sehemu ambapo unaona katibu mkuu anaweza akasaidia zaidi, nasema katibu mkuu hapa, waziri tusaidie hapa, naibu waziri tusaidie hapa, but we have to move. Tumeelewana?